Online TV.
Malengo ya serikali ni kuwahudumia wananchi, na maelekezo ya mkuu wa nchi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka kuona wananchi wanahudumiwa. Tunapowahudumia, nataka niwape siri ili tufanikiwe, tuwafikie wananchi. Twende kwa wananchi tukawasikilize. Twende tukatatue shida zao. Hilo ni jukumu letu kama watumishi wa serikali. Na kwa bahati nzuri tuko kwenye sekta mbalimbali. Kuna mtu anadili na elimu tu, kuna mwingine anadili na afya pekee, mwingine anashughulikia barabara, mwingine anashughulikia kilimo. Hizo zile idara zile zilikuwa zinalenga kuhudumia kwa urahisi zaidi kwa wananchi. Ndugu zangu, watumishi wenzangu kwenye serikali, tulio wengi tunakaa sana maofisini, hatuendi kwenda kuwasikiza wananchi. Halafu majibu ya kutokwenda kwetu kwa wananchi tunayapata tunapotembelewa na kiongozi mkubwa, na tunayapata kwa kutumia mabango. Wanatafuta njia ya kupumulia kufikisha ujumbe. Alafu kusoma ujumbe wenyewe ni shida huko kijijini ambako nyie mko kwenye halmashauri mngeweza kumaliza. Nataka niwakumbushe kuwatembelea wananchi. Twende vijijini, twende tukakutane nao, twende tuwasikilize changamoto zao. Wakati mwingine matatizo yao ni madogo dogo dogo, au kwa kuelewa kwamba tatizo langu ni hili akaeleza. Mwingine anaweza kueleza kitu ambacho hakielewi. Kwa wewe kama mtaalamu wa sekta hiyo, toa majibu. Hilo ndio jukumu letu na ni jukumu langu kuwakumbusha. Na kwa kuwa msimamo wa rais wetu ni kuwahudumia wananchi na anataka huduma hii itoe matokeo, tusipokwenda hakutakuwa na matokeo. Kwa hiyo watumishi wenzangu, kwenye mipango yetu ya kila siku tuhakikishe tunaenda vijijini. Na mimi nimetoa mwongozo kwamba zile siku 5 tunazokaa ofisini, Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini siku hizi tunaenda mpaka Jumamosi, kwa maana siku 6, siku 3 za kazi katika wiki tumieni kwenda field kukutana na hao wananchi, kuwasikiliza hao wananchi na kutatua matatizo yao. Yako ya papo kwa papo, yako ambayo utarudi sasa kuja kuratibu vizuri, alafu yapeleke. Na unaweza kupata tatizo la eneo hili, kumbe likakusaidia pia kuratibu na upande wa pili. Bila kwenda kwa wananchi hutajua hayo. Kwa hiyo nimeelekeza toka nimeanza ziara yangu mkoa wa Katavi kwa wakuu wa wilaya, msimamie watumishi wa halmashauri zetu wanakwenda vijijini. Kwa lojiki kwamba afisa elimu shughuli zake zote ziko vijijini ambako kuna shule za msingi na sekondari. Akienda atajua uwajibikaji wa watumishi wenzetu walio kwenye ngazi ile. Kukutana na kamati za shule, kusikia malalamiko ya wananchi juu ya maendeleo ya shule yao. Haya yote yanapatikana vijijini. Kila sekta utaiona kazi zake ziko vijijini. Kilimo huko, afya huko, ujenzi wa barabara za kuunganisha kijiji kijiji huko. Hebu twende tukawasikilize.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka watumishi kwenye halmashauri zote nchini kutenga muda wa siku 3 kati ya siku za kazi kwenda vijijini ili kutatua changamoto za wananchi. Amesema kuwa ni lazima watumishi wa umma wajue wajibu mkubwa ni kuwatumikia wananchi na kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kwenye maeneo yao. Amesema hayo wakati wa kikao cha pamoja na watumishi wa umma wa halmashauri ya mkoa wa Rukwa ambako alikuwa kwenye ziara ya kikazi. Amesisitiza kuwa Rais Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anataka kuona kila mtumishi wa umma anawajibika katika kuwatumikia Watanzania. Amewataka viongozi katika halmashauri kuhakikisha wanasimamia watumishi kutoka ofisini wiki nzima, badala yake waende vijijini, kwani huko ndiko wananchi walipo ili wakasikilize na kuwatumikia. Akizungumzia kuhusu ukusanyaji wa mapato, waziri mkuu amewataka watumishi wanaosimamia eneo hilo kufanya makadirio yenye uhalisia na kutambua vyanzo vyote ambavyo vinaweza kuingiza mapato kwa taifa. Amesema kuwa Rais Dr. Samia amewekea nguvu katika eneo la makusanyo.
Halmashauri mna jukumu la kukusanya fedha. Takwimu zinaonyesha makusanyo kila mwaka mnakusanya, manispaa, Kalambo, lakini pia Kasi, makusanyo mmefanya makadirio. Kimakadirio haya Maeneo mengine tunao udhaifu wa kutotambua vyanzo vyote vinavyo kutuingizia mapato, na udhaifu huu wakati mwingine unakuja kwa au kuachia wakuu wa idara pekee kufanya makadirio. Waheshimiwa madiwani, hatujihusishi katika kubaini vyanzo vilivyo kwenye vijiji vyetu, na mnajua wakuu wa idara hawako familia sana na maeneo yetu yote, na lazima wapate kusaidiwa. Waheshimiwa madiwani, lazima tushiriki katika kubaini vyanzo, watendaji wa kata na vijiji, ili tujue eneo hili tunaweza kupata shilingi ngapi. Na lazima mfanye tathmini kabla mjaingiza kwenye budget, muone eneo hili kwa mwezi, kwa siku unapata shilingi ngapi, kwa wiki, kwa mwezi, halafu mnakadiria kwa mwaka. Yale makadirio mnayaleta huko. Sasa tunachokiona kwenye halmashauri zetu, makadirio yanakuwa ya chini kwa sababu tu hamkuweza kuyafikia maeneo yale. Na mkiongeza jitihada za kukusanya, unakusanya zaidi, halafu unakuja kukadiria kwa asilimia nyingi. Nilikuwa nazungumza na halmashauri moja mkoani Katavi. Wao walikadiria kwa mwaka watakusanya milioni 800. Wakakusanya bilioni 1 na milioni 400. Hakuna zao jipya lilipandwa likaleta fedha. Ni yule mfumo ni ule ule. Hakuna biashara mpya wala kiwanda kikaleta pato. Maana yake ni nini? Kule mwishoni akasema tumekusanya kwa asilimia 181. Sasa wakati mwingine unaweza faraja kuona umekusanya kwa zaidi kwa asilimia 181. Unapata makofi mengi tu. Lakini ukiingia kwa ndani unakuwa na mashaka. Hivyo kweli hawa walifanya makadirio ya kweli hawa? Au walitaka tupate forum mwishoni ya kupiga makofi kwa sababu tumeenda zaidi ya asilimia 100? Tena yenyewe ni asilimia 181. Hebu asilimia 181. Makusanyo karibu mara mbili. Sisi tunachojifunza pale ni kwamba hawakufanya makadirio. Walichukua tu nyaraka wakaandika milioni 800, lakini walipokwenda kwenye practice kukusanya mpata zaidi. Kwa hiyo ambacho nataka nifikishe ujumbe kwenu, tunapotaka kukusanya mapato ya ndani, anza na kubaini vyanzo. Na kazi hii kwa experience yetu tumewachia wakuu wa idara pekee ambao hawana uelewa mpana wa kona zote zenye makusanyo. Na maeneo yanayokadiriwa na wakuu wa idara peke yake watakuwa tu soko kuu la biashara, labda kama tuna mnada. Haya ndio maeneo ambayo mkuu wa idara anafahamu zaidi kwa ukaribu. Sasa nitoe wito mstahiki meya na waheshimiwa wenyeviti wa halmashauri mlioko hapa, tunapofika kipindi cha makadirio ya mapato ya ndani, tushiriki kamilifu waheshimiwa madiwani, tuwashirikishe kamilifu watendaji wa vijiji, wa kata, tuwashirikishe pia watumishi wenzetu kwenye idara zetu, watuambie kutokana na majukumu ya idara yetu wapi tunaweza tukapata fedha, ili vile vyanzo vyote tuvipate, na hatimaye tukishabaini tukatengeneza bajeti yetu turudi kusimamia sote.
Awali akikagua kituo kikuu cha mabasi Sumbawanga kilichoko eneo la Katumba, Mheshimiwa Majaliwa amemtaka mkurugenzi wa manispaa ya Sumbawanga Jacobo Mtalitinyi kukutana na mamlaka ya udhibiti wa usafiri ardhini LATRA ili kuweka utaratibu wa kituo hicho kilichogharimu shilingi bilioni 7.9 kianze kutumika. Majaliwa ameongeza kuwa Rais Dr. Samia ameridhia kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Sumbawanga. Katika hatua nyingine, wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha ualimu Sumbawanga kilichoko katika kijiji cha Pito, Mheshimiwa Waziri Majaliwa ameagiza kuwa ujenzi wa vyuo vya VETA nchini usimamiwe na makatibu tawala wa mikoa badala ya kusimamiwa na VETA makao makuu. Amesema kuwa kufanya hivyo kutawezesha vyuo hivyo kuwa na usimamizi wa karibu, hivyo kukamilika kwa wakati na kwa viwango stahili.
Vituo vya mabasi ni uwekezaji pia wa halmashauri. Serikali imeleta bilioni 7 hapa, manake lazima patumike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, miradi kama hii ameipeleka kwenye miji mbalimbali. Mfano wenu mnafanana na mfano wa mkoa wa Ruvuma. Hiki lazima kitumike, lazima tumike. Hatuwezi kuingiza fedha bila kutumia. Hatuwezi kuweka majengo hapa bila kuyatumia. Hatuwezi kujenga majengo ya wajasiriamali bila wajasiriamali kunufaika. Hatuwezi kutenga maeneo ya bodaboda bila bodaboda kukaa na kupata abiria. Manispaa, tengenezeni utaratibu unaopelekea kituo hiki kuwa kinatumika na pesa hii ishuhudiwe na wananchi ikitumika. Vituo vya mabasi ni uwekezaji pia wa halmashauri. Serikali imeleta bilioni 7 hapa, manake lazima patumike. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, miradi kama hii ameipeleka kwenye miji mbalimbali. Mfano wenu mnafanana na mfano wa mkoa wa Ruvuma. Hiki lazima kitumike, lazima tumike. Hatuwezi kuingiza fedha bila kutumia. Hatuwezi kuweka majengo hapa bila kuyatumia. Hatuwezi kujenga majengo ya wajasiriamali bila wajasiriamali kunufaika. Hatuwezi kutenga maeneo ya bodaboda bila bodaboda kukaa na kupata abiria. Manispaa, tengenezeni utaratibu unaopelekea kituo hiki kuwa kinatumika na pesa hii ishuhudiwe na wananchi ikitumika.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.